Niliondoka kwenda kumuuguza. Imebaki siku mbili wamwingize fyeta kwenda kukata mguu. Sina pa kuanzia wala pa kuishia. Lakini nilipitia kwa katibu wake, diwani wetu wa kata ya Majengo na wa kata Ndani. Walisimama kama watoto wangu. Huyu kijana alikuwa anifahamu, naona leo ndiye ananiona, na kama huyu mama vipi? Uliyemsaidia baba ndio mimi. Baba, miguu inanitesa, ningepiga magoti nikushukuru. Kwa sababu kijana wangu wala hukufuata udini wala ukabila. Ulisema hivi, namsaidia huyu mama japo simfahamu. Kijana wangu alienda kusaidiwa, akaingizwa fyeta na kaenda kuzibwa ule mguu na mpaka leo anatembea. Nakushukuru sana. Asante sana baba.
Tunakupenda. Wale wanaokupiga vita hivi tumewaandalia jeneza wote Luigi. Kuna watu waliongea mbele yangu kwamba hutapita, hawakutaki, na wanaongea live, lakini washindwe katika jina la Yesu. Tunavunja nguvu za giza. Unakwenda na wewe unasimama na Yesu. Upo kwa ajili yako Aesh. Tumetengwa miaka ya nyuma, hatujatetereka na hatutetereki baba. Tunasema miaka, wanasema miaka 5, mimi nasema karne 100, mpaka serikali kuombe ustaafu mwenyewe, au vipi?
Wale wote nawashukuru nyie wote kwa mapenzi mema kwangu, lakini na mimi najua na nafsi yangu inawapendeni sana. Naamini katika yote nafanya hivyo kwa sababu nikiamini ni moja ya ibada tulioambiwa na Mwenyezi Mungu, tuwatendee watu wema, na kile ulichonacho basi mgawane na wenzako.